Yajaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zile trend mtandaoni. Tuko hapa na ZARI THEBOSSLADY bana. ZARI THEBOSSLADY kumbuke yupo nchini Uganda, maskani yao kwao kabisa, nyumbani kwao kwa wazazi wake bana. Bana, mambo vipi?
Sawa.
Mzuka?
Mzuka mwingi.
Umepita pita kwenye peji za Zari.
Hiyo ni desturi.
Hivi inakueje star kama Zari, mwanadada mlimbwende?
The boss.
Mwanadada mlimbwende mzuri, ukizungumzia wanawake wazuri Afrika huwezi ukamwacha ZARI THEBOSSLADY bana.
Na. Wazuri. Unamwachaje kwa mfano?
Lakini bana, Zari alienda shambani kama shambani.
Yani maana yake kwamba shambani huko nyumbani kwao.
E, kwao alipofika kwao, si unajua ukifika maskani nini lazima kuna zile process kama maskani ni wakulima.
Kwamba jamani, yani kama yani mfano wa, kesho kama kawaida mapema sana ratiba unaijua.
Jamani, jamani, mapema asubuhi. Sasa huwezi afu ni mtoto hapo, huwezi ukasema ah, ngoja ni chini tu mimi Unazungumzia je Zari kwenda shambani?
Ah, mimi naona kwamba yuko yuko sahihi, yuko sahihi.
Hmm?
Yuko sahihi sana.
Yupo sahihi Zari kama Zari
Yuko yupo sahihi kwa sababu ukiangalia kwamba yani nje na maisha tunayoyafahamu ya Zari the Boss, kuna maisha ambayo yeye anayaishi.
Ya ZARI THEBOSSLADY. Kuna maisha ambayo anaishi yani, tukitoa ya maisha ya mtandaoni haya.
Yani yani mfano ya mtandaoni kwa mfano kwamba unaweza ukaona labda amepiga picha hivi, umeona ameweka mkato mmoja hivi ambao umeona yani kiaina aina fulani kwamba sema ah, sio maisha ambayo unaweza ukaishi na familia yako, yani wazazi wote wawili umeona, ama uko karibu na familia yako kwamba kuna nani, kuna nani, kuna huyu, kuna yule, umeona.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna vitu vingine ambavyo sasa hivi hatuwezi kuviona Zari kwa nyumbani kwao.
Mm.
Ina maana tuvitegemee kwamba atakaporudi kwenye kambi kuu, South, umeona, like kuanza kuviona kwamba mikato mikato,
Mm. Kambi kuu South. Mm. Ndio tutegemea kwanza kuviona vitu vingi, maisha mengine, lakini haya maisha mengine hapa tuanze kuyaona tu ni ya kawaida.
yani hapo swala kumuona yuko anapiga jembe swala la kawaida.
Mm. Zari kama Zari alime, mbona hilo swala liniingia akilini kabisa, yani
Ah, yani hayo ndio maisha alipotoka.
ni maisha ambayo amekulia
Kwa hiyo ina maana hiyo program anaijua ya kulima anaijua.
ya kulima. Unajua ukimaliza miaka hata miwili mitatu hujalima, kulima tena ni kazi. Unalijua hilo?
Ah, ni kweli, lakini wanasema hivi kitu kama kipo mwilini na kipo akilini, yani hata yani inaweza ikachukua dakika chache sana.
Mm. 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 Sio kwamba ni picha tu hizi picha tu wanatuzuga, ni picha tu hizi picha kama picha zingine, kwa sababu hii picha ya kwanza inaonekana katoka shambani akiwa na viazi, sawa, amebebelea viazi kwenye nini, utu tunaitwa tu nini,
Ah, eh, hiyo inaitwa kama nani ni vile vya kutengeneza nani na inaitwa nini?
mkeka vile ni vinini, ukindu, ukindu, Unaona?
Ukindu, si ukindu, ya ukindu.
Lakini picha ya pili hapa yuko na mzee wake, mzee wake wanatazamana viazi akiwa ameviweka chini. Ninaona hapa ni kama jikoni, unaona. Picha ya tatu mzee wake alikuwa anamuonyesha kama picha vile, sijui ndo mzee wake ndo alikuwa anampiga picha. Lakini picha namba nne alikuwa shambani ambapo kuna migomba na kahawa, unaona ndizi yani na kahawa, ni kama vile anachuma kahawa vile, unaona.
Ah, ah, alafu alafu kitu kingine ni kwamba ni kitu kingine ni
Lakini picha ya tano ilikuwa yuko kwenye kahawa kabisa. Kitu kingine ulikuwa unasema?
kitu kingine ni kwamba ukiangalia ni kwamba unajua kwamba Zari labda kuwepo shamba, sio shamba kama labda la mimi na wewe, umeona.
Mm. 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 Mm.
Shamba ambalo linakuwepo ni shamba ambalo linakuwa ni kwa mfano ni kama labda kumuona mjomba labda siku aliyokuwa anafanya siku ya usafi, siku ya usafi, usafi aliokuwa anaufanya sio kama sisi tulikuwa tunaufanya, japo kidogo alikuwa anajitoa mpaka unamuona kwenye mitaro na nini na nini.
Mm. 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 Sasa kwenye mitaro mjomba tulimuona kwenye mitaro, lakini huyu ZARI THEBOSSLADY bana, mimi kitu ninachopinga kwake ni kwamba yeye anaonekana kama vile ameenda kusurvey shambani, kwa sababu hata kama ukisema kweli kuchimba viazi, hii miguu kweli inaonekana imechimba viazi.
Eh. Mm. Mm. Ah, ndio, si unaona wamevuka mto.
Ah, kwa hiyo amenawa kule, hata kama hii picha yupo shamba, lakini naona miguu bado ni misafi.
Eh. Ah, yani maana yake ni kwamba si ndo hapo mwanzoni wa shamba, eh, ndani kule.
Mm. Mwanzoni mwa shamba, kwa hiyo hajafika kule kwenye kuchimba viazi.
Kwa hiyo ina maana sasa harakati zilizokuwepo kule kwenye kuchimba viazi lazima simu kidogo ihifadhiwe, kwa sababu si unajua kuepushani tena la toa mabando si nini, umeona.
Mm. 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 Dada fama anasema dada wa fama, yani ni dada kwenye caption yake anasema mimi ni yani yeye ni dada wa shambani, ni dada wa shambani. Kwa hiyo hivi na mastaa wetu hawa wa kawaida kina nani, kina nani, kina Wema Sepetu, kina Irene Uwoya, kina Hamisa Mobetto, na wao wakienda maskani yao huwa wanafanya kitu kama hiki au la hasha?
Kina Wema, ah, Wema anaweza, Wema anaweza.
Hmm?
Amna.
Hawafanyi vile, hauwezi.
Bongo hatuwezi.
Kwa sababu gani?
Bongo hawawezi kwa sababu gani?
Kwa sababu
Yaani wanakuwa wanahisi kwamba mimi nikifanya hiki kitu yani nitakuwa nashusha brand sana.
Akifanya kitu
Yaani akifanya hivyo kama labda kwenda fama na nini? Nahisi kwamba anakuwa anashusha brand.
Mbona shisha ameenda?
Shisha sio mtu hapa hapa
Wema Sepetu wenyewe anaenda, akienda kule anaenda kuvuna malizeti nini fresh.
Aishi, unajua unaweza kusema kwenda shamba ni kama vile labda kumuona Masanja anaenda shamba. Shamba anaenda Masanja sio fama kama alivyoenda huyu katembea ruti.
Haijajulikana kama ametembea kwa mguu au la au shamba. Shamba inaonekana, unajua, subiri, subiri.
Amekata sendo hapa. Ndale imekatika.
Shamba inaonekana ni la maskani yao tu hapa hapa jirani, ni nyuma ya nyumba, unaona?
Nyuma
Kwa sababu ukiangalia hii picha namba 2 hapa akiwa jikoni na mzee wake hapa kama wanajaribu kupiga story mbili tatu, unaona shamba migomba unaanza kuiona nyuma ya nyumba hapo, lakini inaonekana kama shamba ni la lipo karibu, yani ni kweli shamba lipo karibu na nyumbani.
Shamba
Kwa hiyo ni swala la kawaida tu hilo kwenda oh akachimbe viazi pale nini, ni kawaida.
Bado ni shamba hiyo. Kwa sababu kwanza ukiangalia ni kwamba hatujafanya mambo ya ugeni, alafu ukiangalia ni kwamba unajua mbongo anaweza akaenda shamba kwa sababu ya mazingira ambayo anaweza akaa yupo hapa labda na nini, umeona. Lakini ukiangalia kama ZARI ametoka ni muda
Muda ametoka kwao.
Ametoka nyumbani kwao. Kwa hiyo ina maana ni kwamba kama angekuwa ni mtu wa kusahau angekuwa ameshasahau. Yeye umeona hata kupiga picha kwamba ameshika viazi na nini, umeona. Lakini
Kwa hiyo tu prove ya kwamba ZARI bana ni mwanadada ambaye ni mchakarikaji, afu ni desturi yake bana kufanya mambo kama haya.
Mambo ya kazi kazi.
Mambo ya kazi kazi, kwa hiyo ni kawaida.
Kawaida.
Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, naomba uweke comment yako hapo chini. Je, ZARI ni kweli ni kawaida yake akienda maskani yao anaenda kulima shamba au ni mbwembwe tu za hapa na pale, ni zile picha tu bana, nipige tu picha hii hapa nionekane na mimi nina viazi hapa, au nipige picha nionekane niko shamba ili nikiposti ijulikane na mimi huwa ninaenda shamba. Weka comment yako hapo chini ya hiyo video bana. Ukisema je, ZARI mwanadada mlimbwende kama ZARI anaweza kwenda shambani au ni mbwembwe tu kama tunavyozungumza hapa hivi kuwa amepiga picha tu akiwa shambani? Weka comment yako hapo chini ya hiyo video, na kama hujasubscribe channel yetu naomba subscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Chao.